Wewe wivu haukushiki, wivu haukushiki mpaka kile kitendo Paulo anasema mimi vita nimeipiga, mwendo nimeumaliza. Wewe vita, wivu haukushiki. Wewe vita utapigia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mwendo wako utamalizia wapi? Utamalizia wapi mwana wa Mungu? Utamalizia wapi? Naomba piga vita vizuri. Kuna roho inakuzuia kwa ibada za katikati, piga vita. Nimesema tumeingia kwenye siasa, tukatumika kwenye mikutano na vikao vyote tukaingia. Haleluya! Tumekuwa waaminifu kwenye makombe ya dunia, tunaenda mpaka saa 7 usiku kuangalia mechi. Umenielewa? Tunaangalia Brazil anacheza sijui na nani, kombe la dunia. Morocco anacheza kombe la dunia, kombe la dunia. Amina. Tumekuwa waaminifu kwenye disco. Mimi mwenzenu nilikuwa mwaminifu vizuri kabisa, nisipite gari la mtangazo barabarani. Alafu tena kwenye hiyo disco, bahati nzuri walikuwa wanaweka na matangazo, wanabandika. Kwa ukisoma unamwona ni jamaa fulani limefunga kilemba kichwani, hapo limekaa namna hili. Nasema yes, tutakuwa wote kwenye disco. Wanakuandikia na kiingilio ndani ya wiki nzima kwamba kiingilio itakuwa 15,000. Nasema yes, ngoja nikapambane nitafute 15,000. Na ndio maana kuna siku moja inaniuma sana. Niliwahi kuwasimulia wana wa Mungu, inaniuma. Niliingia na kiingilio tu na hela ya soda. Nilipoingia na kiingilio nikanunua soda, hela yangu ikaisha. Nikasimama nicheze mziki, nakuja kurudi nakuta wamekunywa soda yangu yote. Iliniuma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si nimekaa na mimi nikacheze mziki kidogo, na kuja kurudi kwenye meza nakuta amekunguta soda yote, ilikuwa Pepsi yote. Alafu waliokunguta hawaonekani wako wapi? Ni kama vishenzi hili. Hapo wameniachia chupa. Na mimi nimecheza sasa, kajasho kametoka, nikashushie soda ya baridi, nakuta soda hamna. Alafu sina hela nyingine ya kuagiza. Tuliingia. Amina. Kazi iliyobakia ni kuingia kwenye uzima wa milele. Hivyo unanielewa?